Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile sahihi alipata kuulizwa baada ya wazazi wawili kufariki au mmoja wao, je, kuna birrul walidaini nyingine baada ya kifo chao? Akasema naam. Sisi leo tunasema alhamdulillah, nimemzika bana, nimemzika salama, alhamdulillah. Ni kama vile ushamaliza, takhallast minhu. La ya Sheikh, hujamzika bado, japo amefariki, kuna huquq anazokudai mzazi wako hata kama ameshafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mambo kadhaa wa kadhaa, akasema as-salatu alaihima, kuwaombea dua mara kwa mara, walistighfaru lahuma, na kuwatakia istighfar. Bali katika hadithi nyingine anasema inna ar-rajula la yablugh la turfa'u darajatuhu fil janna fayaqulu bimadha wa biayi shay'in hadha fayuqalu lahu biistighfari waladika laka. Anasema mzazi huko aliko, siku hadi siku position yake inabadilishwa, anatolewa ile sehemu ambayo ilikuwa si nzuri sana ya kawaida, anapandishwa daraja ili hali yuko katika janna ya Allah. Mzazi atauliza, ya Rab, mimi najua position yangu ni sehemu fulani, umenipandisha daraja, hakuna amali niliyoifanya, mimi nishakufa, amali zangu zimeshajiblock. Allah anamwambia mtoto wako fulani daiman wa abadan anakutakia istighfar.
Waladin salihin yad'u lahu,
Istighfar yake ndio ilikupelekea wewe kupandishwa daraja. Walidhalika mwana wa Adam atakapofariki, Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, atakapofariki mwana wa Adam amali zake za kheri zitakatika isipokuwa mambo matatu. Sadaqatin jariyah, ikiwa kabla kufariki kwake aliwahi kufanya sadaka yenye kudumu endelevu. Kujenga msikiti ni sadaka yenye kuendelea. Subhanallah, mamilioni ya thawabu unakula mtu kila msikiti unaposaliwa ndani yake na adhana inapigwa, na ili sadaka yako iweze kustop ni jengo lianguke liishe kabisa, na si jambo la leo wala kesho. Au kujenga madrasa kwa ajili ya kusoma Qur'an, kitabu cha Allah, au kuwajengea mayatima wasiokuwa na nyumba nyumba, au wajane au maskini, au kuwachimbia watu kisima. Afdalu sadaqa suqyu alma, sadaka iliyo bora kabisa kunywesha watu maji. Mtume anasema umefanya wewe sadaka mbalimbali zenye kudumu. Jambo la pili akasema au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu ambayo watu wananufaika nayo. Yani wewe ulikuwa una ilmu, umefundisha wanafunzi wako nao wanafundisha, wanaeneza kile ambacho wewe ndo sababu ya wao kujua, hata ukija kufa ile ilmu yako, yani kila wanapofundishana sababu ni wewe, na wewe utapata thawabu katika akaunti yako. Bali wako katika ulama wa zama hizo waliosema ukimsomesha kijana A to Z, kaanza kusoma darasa la kwanza mpaka subhanallah thanawia au university, baadaye akaja akasaidia umma, daktari anatibia watu, injinia anawasaidia watu, mwalimu anafundisha watu, kila anachokifanya kheri ile inaingia katika akaunti yako wewe uliomsomesha,
bila kupungukiwa na katika
bila ya wewe kupungukiwa chochote katika akaunti yako, wala yeye kupungukiwa. Kila mmoja anapata 100%. Subhanallah. Kisha jambo la tatu akasema au waladin, au waladin, au mtoto. Mujarrad walad kadha kidha ya jamaa, la, si mtoto ili mradi mtoto tu. Au waladin salihin, au mtoto mwema. Na uwema wa mtoto pia hauwezi kukufaa ikiwa hakufanyii dua. Au waladin, au mtoto salihin, aliyemwema, sharti yad'u lah, anayemwombea mzazi wake.